Alikuwa anakula karanga kwa muda mrefu sana, lakini hakuwa na maendeleo yoyote, hakuweza kutatuliwa changamoto yoyote. Anavyodai mwanaye ndio amenikubali baada ya mama yake kufa, kuwa alichokuwa na kisema T.R.Msigwa kilikuwa cha maana zaidi. Nilichomwambia, usiwalaumu kwa sababu tunapewa utaratibu. Comrade aliwahi kutuambia, ukiambiwa changanya na zako. Tumia fursa ya kutumia maarifa yako. Ikiwa maarifa yako ni mafupi, ikiwa maarifa yako ni madogo, ikiwa ufahamu, waulize wenye kufahamu ili wakupe ufahamu zaidi. Ukiwa hujafanikiwa, waulize waliofanikiwa ili wakufahamishe, ili uweze kufikia katika lengo. Maana yake una nafasi ya kuuliza, ya kujifunza, ili uwe madhubuti kwa kile unachokifanya. Ufanye unachojua na unajua unachofanya. Kwa tukiwa tuna tabia ya kuona ndugu yetu, mtoto wetu, mama yetu, kaka yetu anatumia dawa fulani, lazima tuijue ile dawa ufanisi wake. Lakini tukiwa na akili kama za baadhi ya watu walioitwa jina waganga wa kienyeji, hata wao wana afadhali. Anaweza ukaenda akwambia nyota yako inang'aa. Ukiambiwa unaendelea vizuri, ukaridhika unaendelea vizuri. Ukiulizwa unaendelea vizuri maana yake nini? Huna jibu. Unasema mimi nimeambiwa unaendelea vizuri na mimi naendelea vizuri. Utakuwa hujui unachofanya. Ni lazima ujue, nimekula dawa hii kwa mwaka, imeniongezea nini? Imepunguza nini? Kwa maana imeleta faida gani? Imeleta madhara gani? Imepunguza ugonjwa au haikupunguza ugonjwa? Ili uwe na maamuzi, ni kitu gani kingine bora zaidi uweze kukitumia ili uwe salama na uwe na afya bora, upambane na maisha. Maisha yamekuwa magumu sana, vitu vinazidi kupaa. Nimeshangaa au mtu kanishangaa, nanunua samaki ananiambia 13,000. Mimi nashtuka, ananiambia unashtuka samaki 13,000 bwana. Sasa tujiulize, unapata mshahara 300,000, unataka kuniambia katika siku 30 au siku 15 utakula samaki zote? Kama kilo moja ni 13,000. Utakuwa ni maarufu kwenye mboga zetu za bei rahisi, kwa maana mchicha, nyanya mshumaa, unaungaunga na unga, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wasomi wengi barani Afrika, kwa sababu ya kurithi mitazamo na wao kutuambia wameelimika kwa kufuata mitazamo ya watu wengine, wamekuwa wanashindwa kutatua changamoto nzuri, changamoto zinawakabili raia wenzao, kwa sababu sio wote mtakuwa na uwezo wa kuvumbua, lakini lazima unufaike au watu wanufaike kutokana na elimu yako. Yaani ukiwa mtu mwema, jamii yako inufaike, au taaluma yako iwanufaishe watu.